Kuionja, kuionja. Hata kisubiri kisa kwangu ye mgonjwa. Mboga figili anafosiliwe tunda. Yeah. Yuko vizuri hata nyumba tutajenga. Imani yake ye kumnunua bele hanipi nafasi mi. Ashani kiss ona. Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh? Wanitamani. Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh? Wanitamani wale, wanifata wale, wanitaka wale, wanitamani. Yeah. Nitajuaje kama kweli wanipenda? Wanipenda wewe. Maumivu ya moyo shabomoa, usijejenga, usijejenga wewe. Moyo umeufunika tabasamu nzuri, hata ukiposti picha hisia misifuri.
DJ 7.
Imani yake ye kumnunua bele hanipi nafasi mi. Ashanikiss ona imani yake ye kumnunua bele hanipi nafasi. Hey, yeah. Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh? Wanitamani. Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh? Wanitamani. Wale wanifuata wale, wanitaka wale, wanitamani. Wale wanifuata wale, wanitaka wale, wanitamani. Tell me, tell me why you lie. Tell me, tell me why you lie. Tell me, tell me why you lie. Tell me why you lie. You make my heart go bam bam. Why you make me cry cry? You make my heart go bam bam. You make my heart go bam bam. Why you make me cry cry? You make my heart go bam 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 bam. Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh?
Wanitamani.
Do you love me, oh? Do you love me, oh?
Belle 9 bana nini?
Wanitamani.
Why? Kwa nini ngoma wanitamani hujafanyaga video, brother?
That's it. Nice song.
Yeah? Why?
Ni ngoma ambayo ilihit sana kiukweli, alafu kila mtu akawa na video yake.
Sana.
Unajua ngoma ikaa muda mrefu alafu imefanya vizuri, kila mtu anakuwa ana image, I mean, ana imagination kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, unajua.
Imagination zake, yeah, sure thing.
Kwa hiyo nikaona hii ngoma nikiifanyia video hapa
That's it.
Yeah.
tatoa boko.
Come on, ina maana haujiamini.
Hapana, lakini wimbo ukikaa muda mrefu video ikitoka
Sasa shauri zao ilikaa muda mrefu na ukatoa video na tukupata imagination zozote, tukaipokea kwa mikono miwili.
sio kama wanitamani, kwa sababu wimbo kaa muda mrefu, yani muda mrefu ambao huu umekaa, kiukweli kawaida ya professional
Nice song.
Yeah.
huaga, yani huwezi kupata video yake kwa sababu tayari watu wanakuwa na video yao.
Alafu hata kabisa. Nice. Shout out kwako.
Haina noma.
Asante.
Shout out to DJ 7 kwenye 1 and 2 ambaye ameng'arisha ngoma zote kali.
So tumeifanyia mixing hapa hapa. Videadly tayari tushatengeneza video.
Unajua hii beat inavyopiga, kama unajua nyimbo ya Wise KC inaitwa, kuna nyimbo ya KC inaenda hivi, well,
Beat instrumental zinataka kufanana au?
yani hata nini, yani ilivyoenda ni kuna siku nishaye kukutana na wewe nani, Limpopo inaitwa
Ah, Lipompo.
Popo. Unajua?
Limpopo.
Nice, yeah.
Unajua?
Limpopo
Inafanana nyimbo.
Ya, unaona, ya.
Inafanana na nyimbo yako hii.
yani ile nyimbo ya Limpopo inafanana na hii, sio hii inafanana na
Mike tafadhali.
Sio
hii. Yeah, hivi.
Wa kwanza kutoa ni nani?
ya lakini ni mziki mzuri, ni mziki mzuri.
Speaking of
Yes.
Yeah.
that, kwamba kuna kama maneno ambayo yanaenea sasa hivi kuhusiana na mziki wa Tanzania kwamba unamezwa na mziki kutoka Nigeria. Yani tuna sound, tuna ile bongo flavor. Unajua zile test za bongo flavor za zamani unasema yes, this is bongo flavor. Enzi hizo za kina Chila ulikuwa ni mziki fulani hivi, unajua kabisa huu ni mziki wa bongo flavor. Lakini katikati kama mziki wa Tanzania una nyama nyingi sana za testi za mziki wa Nigeria. Unaizungumziaje in terms of production za mziki, kwa sababu location nyingi za wasanii kutoka Nigeria ambao wanashoot South Africa ndizo ambazo tunaziona pia kwenye video zetu za kibongo bongo.
Magorofa na madirector wote, yani tunaona kama this is, yani kuna utofauti sana kati ya mziki wa Tanzania na Nigeria.
Okay.
Japokuwa ndo tunaelekea huko kimataifa.
Sure. Kwangu mimi kwa uzoefu wangu wa muda ambao nimeusikiliza mziki kabla sijaanza kufanya na mpaka sasa hivi. Unajua kwa miaka ile zamani zamani ilikuwa boringo ndo ipo sana, ni bongo.
Sure.
Unajua boringo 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 kila kona. Ikafika kipindi zikaja hizi R&B kina Craig David, unajua kina Joe Thomas, yani hivyo.
Kina Kelly nini?
Kwa hiyo sisi wa bongo katika uhalisia sio watu ambao tuna stick kwenye mziki fulani kwamba huu mziki wetu.
All right.
Mara nyingi tunasikia kile ambacho kinavuma, basi watu wanafuatisha, kwa sababu media house ndio ina power sana kuliko mtaa.
Hicho ndicho mnafanyia kazi. Okay.
Mtaa unaweza ukaamua kitu fulani, lakini kama unasikia kutoka kwenye speaker ndio hicho kitu unakifuata. Kwa hiyo kizazi kinakuwa, mziki wa Nigeria unapigwa sana kwenye pub, mtaani, club, wapi, unajua. Kwa hiyo tayari watu wanakuwa na ile tone, yani zile melodies zinakuwa tayari zipo.
Sure.
So hata kienda studio anaweza mtu akataka labda nipigie hivi, unajua.
All right.
Okay.
Hiyo inachangia. Sijawahi kuona, lakini naongea kwa experience ambayo ninayo.
Kwa mtazamo wako mwenyewe na okay.
So nadhani kwangu mimi, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo. Hii beat ni kipindi producer wangu ameenda kusoma South Africa, alinitumia akaniambia, Belle, nataka ubadilike, nitakutumia beat ya tofauti, akanitumia hiyo.
All right. Okay.
Kwa hiyo nadhani tukiendelea kuipa nafasi sana miziki yetu, tunaweza tukarudi kwenye uhalisia ambao watu wanautaka.
Set.
Very good.
Yeah.
It is what it is.
Time ya turn up, turn up, turn up, tunarudi. Usiende mahala popote pale. Tuko na Belle 9, Belle 9 building, there is ITV waza.
Oh yo.
Ah, kumbe wote mmekuja, mmenikumbuka. Nipe bia ninywe.
Serengeti Premium Lager imetuleta pamoja kwa miaka 20. Taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Okay.
Burudani ya nguvu na si nusu nusu kutoka kwa Belle 9
Exactly, kutoka kwa Belle 9. So leo tuna kitu cha mwendo tu. Mwendo tu, mwendo tu ya Belle 9, mwendo tu tunaenda.
na exclusive Z.
Ni maneno gani ya Kiswahili ambayo huwa ukiyasikia huelewagi maana yake?
Kuna neno fulani hivi ambalo sijui ni nahau, sijui ni methali, sijui ni msemo, lakini juzi hapa ndo nimejua. Kwa hiyo ni kama bado niko kwenye kufuatilia zaidi ili kuendelea kulizoea.
Yeah.
Wanasema utanisikia kwenye bomba, nilikuwa sijaelewa maana yake. Sasa nikaulizia, utanisikia kwenye bomba.
Utanisikia kwenye bomba.
Sasa nikauliza hivi kwenye bomba, yani mtu anasikikaje kwenye bomba? Ni kwamba unafungua maji unamsikia au? Wakaniambia kumbe kusikia kwenye bomba maana yake yani utanisikia kwenye bomba ni bomba lile unaweka huku mdomo wa bomba wa upande mmoja huku mwingine kule, alafu
Ndio mnawasiliana.
yani aroye, yani hivyo yani, umeelewa?
Afu huo msemo mbona wa kizamani sana.
Na ni muda mrefu yani wa kizamani kinoma.
Ndio ambao nilikuwa siuelewi, yani nilikuwa siuelewi, kumbe bomba hilo yani hata kusikia kwenye bomba hivyo
Ulikuwa That's it.
Yeah, it is what it is.
yani.
Okay, na nataka tuzungumzie moja kati ya vijana ambao nahisi walikuona kama icon.
Okay, sawa.
The way jinsi ambavyo ana sound, unaweza ukasikia sauti unaona kabisa huyu hapa Belle 9 namuona. Sio mbaya kuiga, unaweza ukaiga ukafanya vizuri, na ni kweli nimeona kijana anafanya vizuri. Nikumbushe DJ 7 jina anaitwa Bright
Bright.
Right.
na ngoma yake ambayo amemshirikisha Baraka the Prince.
Baraka the Prince? Yeah.
Yes. Bonge moja ya ngoma by the way. Unamzungumziaje kijana huyu?
Bright before tulikuwa tuna record studio moja kwa Mona Gangster and tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, ni mdogo wangu, wote tunatoka Morogoro.
Oh, that's why. Okay. Ah, okay.
So pia anafuata kitu kizuri, unajua anafuata kitu bora ambacho cha tofauti, unajua Belle 9, yeah. Kwa hiyo yuko sawa, yani
Siku hizi umekuwaje blaza?
Yuko sawa.
yuko sawa, yuko sawa.
Ewe, sawa.
Yuko sawa kabisa.
Turudi kwa upande wa pili wa shilingi. Ni aina gani za muziki ambazo unapenda kuzisikiza ukiwa nyumbani?
Nasikiza muziki aina nyingi, lakini mara nyingi nasikiza reggae, Nasikiza gospel, nasikiza country, yeah.
Kwa nini gospel? Unajua mimi nilikuwa sitegemei kama ipo siku unaweza kuja kuniambia, mimi naweza nikaja nyumbani pia nasikilizaga gospel. Yupo unayemsikiliza kwenye gospel?
Kuna Shusho, wapo wengi of course ambao wanapenda kazi zao.
Christina Shusho. Yeah.
Nice.
Lakini kuna Shusho sana sana Ambwene Mwasongwe. Yeah.
Namjua, wanaopenda nyimbo za gospel nahisi wanamjua.
Oh, wow.
Mimi sikutegemea. Ulikuwa unategemea kama anamjua hata Christina Shusho au ulikuwa
Christina Shusho. Mimi nilikuwa hata sijui hiyo kitu. Ngoma zako tatu ambazo unahisi kwa mwaka huu 2016 zimekuwa zikiclick kwenye masikio yako mara zote, either uko ghetto ama uko kwenye gari yako mwenyewe binafsi, za wasanii wote ama za kwako mwenyewe binafsi.
Kidogodogo ya Diamond and
Wow. Mdogo mdogo, kidogo dogo.
Kidogo ya P Square.
kidogodogo ya kidogodogo amewashirikisha P
Walimshirikisha P Square.
P Square, okay, sawa.
Square. And of course Baga Movie Self, you know me.
Remix au ile nyingine original?
Remix, yeah,
Remix.
Na ngoma ya tatu,
and Give It To Me.
Give It To Me.
Give It To Me.
Wow, nice.
Nataka uniambie ngoma yako ya Give It To Me ulishoot kwa muda gani?
Huwezi amini video tumeshoot siku moja tu.
Ile location ya kwenye ile nyumba ilikuwa ni nyumba au ni hotel?
Yeah, tumeshoot siku moja. Ile ni nyumba ya mtu ya.
Ya mtu.
Yeah. Ambayo ni nyumba ya mtu lakini kwa ajili ya matumizi ya video.
Aha.
Yaani unajua wenzetu walivyo. Nilisema ni professional.
Nice.
Hebu nyoshe maelezo hapo.
Ukipata contract za nani director anakuletea mtiririko mzima wa location ambazo labda utaweza kuafford.
Yes. Yeah.
Anakuwekea grade 1 mpaka mwisho. Anakuwekea mtiririko wa video queen wote ambao utahitaji kufanya nao kazi. Anakuwekea grade 1 mpaka mwisho.
Yeah.
Anakuwekea kamera ambayo wewe unaweza ukalipia au ambayo utaichagua utapenda, na kazi zake anakutumia, hii imeshoot video hii kwa quality hii, location hii hivyo.
Yeah.
Yeah, so mimi Give It To Me ilikuwa nilipenda ile location.
Kwa hiyo kwenye upande wa video queen kwamba wanaweka wadada alafu kuna ambao wana bei kubwa, kuna ambao ni
Lakini
Yeah.
bei ndogo nini. Anazingatia nini katika kupanga viwango vyao?
Sijajua sasa, lakini ukiangalia videos nyingi ambazo wanazifanya South Africa na ambazo tunazifanya Wabongo, nadhani wale ambao tuseme kama A-list, watu kama kina Wizkid nadhani ndo huwa wanakuwa
Ila kibongo bongo sisi tunachukua
wanachagua ile grade 1.
Belle, kuna kipindi ulikuwa unaonekana unafanya mazoezi ya kuimba live na Diamond Platnumz.
kawaida.
Wenyewe mna kazi ya pamoja ama ulikuwa na mpango labda wewe ni mtu unakuja kusaini labda kwenye ile label baadaye ama ni aje?
alafu nisikie hizo tetesi kwamba jamaa yuko chini ya WCB. Is it true? It's a rumor tu lakini kitaa.
Mimi hizo rumors bana, mimi siko chini ya WCB, lakini nilitenga muda wangu nikaenda kutembelea pale ofisi za WCB kuona kitu ambacho nafanya mshikaji, na of course mnajua hakuna asiyejua kwamba kautoa wapi mziki na mpaka sasa hivi uko wapi,
Yeah.
For real.
na pia nchi yetu kaipeleka huko, watu wanatufahamu kupitia yeye, so ni kama kwenda ku appreciate kitu ambacho amekifanya.
So are you guys
Lakini watu walivyoandika, Watanzania walishindwa kusoma zile herufi tunaita, waliandika je, Belle 9 assign WCB?
Ile ni neno je.
Watu wakawa wameshaipitisha. Je, yenyewe hata hajaijali wala wanakuuliza. Yeah.
Basi sio kesi.
Lakini ulikuwa unafanya fanya mazoezi pale nini hayo bendi nini unapiga piga tizi nini?
Hapana, yani wakati niko pale alinipeleka kwenye ofisi yake, studio kule, and sehemu ya photoshoot, ofisi zile za management, ilikuwa ni tour.
Kwa ulienda kufanya tour tu.
So tumetoka pale tukaenda kwenye band.
Okay.
Kufika kwenye band akawa anaimba. Mimi mwenyewe Vitamin Music. Kwa hiyo ikabidi niunge pale.
Yeah, that's it.
Yeah.
So are you guys labda mna hit song yoyote labda maybe tutegemee kutoka kwa Belle 9 pamoja na Diamond Platnumz?
Okay. Kwa mwaka 2017.
Hiyo sasa hiyo siwezi kuiongelea kwa kweli, kwa sababu nikisema yes au nikisema no bado pia nitakuwa kama nimeongea kitu ambacho siko tayari kukiongelea kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Tatu surprise.
Sawa. Naomba niseme
Nani so na kuna kitu nataka kumuuliza Belle 9. Kwa nini, yani hili swali la mwisho.
la mwisho actually.
Kwa nini bado Bongo Flava kama Bongo Flava sawa, bado inazalisha maskini wenye majina makubwa? Yaani Belle 9 ana ngoma labda Give To Me ipo hewani inafanya vizuri, inapigwa kokote. Ukienda sehemu yoyote unaweza ukafanya show na watu hiyo ngoma wanaijua. Lakini unakuta huyo msanii ukubwa wa mziki wake haulingani na maisha yake halisi ambayo anayaishi kulingana na mziki anaofanya. Nafikiri ni kwa nini?
Hilo swali jinsi lilivyokaa kwanza limekaa kimedia, alafu pia limekaa kibasata basata, kwa sababu unajua huu muziki wenyewe ambao tunaufanya pia, yani limekaa kuna watu ambao wahusika ambao Wana own muziki ndio wanaweza wakajibu vizuri, kwa sababu kuna vitu vingi sana bado havijawa official kwenye muziki wetu.
Kibasata basata.
Okay.
Labda inaweza kawa sababu na ikawa sababu mojawapo. Yeah.
Okay.
Okay.
Mimi naomba Belle 9 nikwambie aisee, asante sana kwa kuja.
Thanks for your time, bro.
Asante mno, tunaomba uje tena na tena mwaka 2017 uwe mwaka wa heri, utoe na albamu yako, tutakuungisha. Unajua mjini pamekuwa pagumu
Asante.
Give it to me, uh-huh.
kidogo. Karibu tena na tena.
Asante sana.
Aisee, tutarudi kuja kusema bye bye.
Sema Belle umenenepa sana.
Ladies and gentlemen.